Tutasoma katika kitabu cha Zaburi yake ya 139 16 yake. Psalm chapitre 139 verset 16. Na mwingine anasoma Exode chapitre 22 18. Atasoma pale, tunanyamaza na tunaikala. Kisha kusoma tunaikala.
Tunasoma kitabu ya Zaburi 139 mstari wa 16.
Mstari wa 16. Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Macho yako yakaona mwili wangu usiokamilika,
Macho yako.
yakaona mwili wangu usiokamilika, na viungo vyangu vyote viliandikwa.
Eske vile njoo yoko asemata.
139 verset 16.
Ukamate ingine.
Hii ni Swahili ya Kongo, tunakamata ya Tanzania.
Inasema hivi: macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
Ndiyo ayeko. Amen.
Amen.
Soma Exode chapitre 22 18. Sasa mwingine mwiko na Fransa tusomee. Tafuta.
Tunasoma Kutoka
22 16 18 yake.
22 mstari wa 18.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Usimwache mwanamke mchawi
Usimwache mwanamke mchawi kuishi.
kuishi.
Amen.
Amen.
Mwende mwikala, tunashukuru.
Psaume 139, 16.
Nawe. We.
Nous lisons au nom du Seigneur.
Amen.
Quand je n'étais qu'une masse informe,
Moi j'étais qu'une masse informe.
tes yeux me voyaient.
Les yeux de Dieu te voyaient.
Et sur ton livre étaient tous inscrits les jours qui m'étaient destinés,
Kabla wewe haujakuwa Mungu ulikuwa mawazo ya Mungu, maana ulikuwa hauko, lakini na vyote vyenye utakuwa viliandikiwa fasi moja.
avant qu'aucun d'eux existât. Amen.
Mbele mimi na wewe tukue, tulifanya nini? Kuko kwenye tulikuwa. Ambia ile pembeni yako, kuko kwenye ulikuwa. Mwambie haukukua hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie kama umekuya kuna mpango. Ambia ile pembeni yako, sikukuya kusindikiza humu na sikukuya fanya vya mbaya humu. Mimi nilikuya humu juu Mungu alinituma nikuye humu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na nasikia mtu mmoja ambaye atakuwa visite siku ya leo. Niko nasikia ndani mwangu kuna mtu ambaye atakuwa visite siku ya leo.
Amen.
Il y a quelqu'un que Dieu va visiter aujourd'hui.
Alléluia.
Hallelujah. Sema ni mimi ambaye Mungu atatembelea. Sema atanitembelea leo. Tena sema atanitembelea leo. Kama unaamini hilo, mchapie Yesu makofi. Wale ambao hawajawahi kuniona maisha yao watie mkono juu. Ambao hawajawahi kuniona. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mimi ni Reverend Pasteur Moise Magaju. Nasimamia communauté wanasema CEREMO Church, Communauté des Églises de Révélation d'Évangile dans le Monde. Hii ni paroisse Sainte Montagne. Mimi nasimamia, niko mchungaji hapa lakini nasimamia makanisa zetu za Kongo. Tuna kanisa Bukavu, Kalemi na hapa Bukavu tuna kanisa kwa sasa tuna kanisa ine na ingine iko en exercice. Kalemi moya, hapa moya, na Beni tuko tunaanza ingine kanisa. Na Kampala kuna ingine kanisa. Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe. Sitafundisha juu ya kanisa, sitafundisha juu ya representation, nafundisha sema Bwana. Biblia inasema tusimwache mwanamke mchawi aishi. Sikia nikwambie, ule mama angejuaka kama atakutana na ule mwanamke, angemungoeshaka. Angemuongosha kweli.
Eske unasikia kitu kikifanyika? Eske ni mtu mzima ule? Ni mwanamke, ni mchawi ambaye alisimama akamwambia mpaka ukufe maskini. Na mwenye atakusaidia ifaa kufe, na mwenye atakuombea ifaa kufe, na mwenye atasimama juu yako akufe tu, juu hiyo endelee kuhangaika. Wanadamu hawako na roho mzuri hapa. Bwana asifiwe. Ambia ile pembeni yako kila mtu anaweza logwa. Bashemasi kuko vitu hapa mbele. Kwa sababu mama pastor walinyakuliwa pamoja. Bwana asifiwe. Narudia kusema kila mtu anaweza logwa. Mlozi, hakuna kitu kiambaya saa mlozi. Nilisema hapa siku zilipita ya kwamba mlozi akikutafuta anakuyaka, anakupa sumu. Ule ni mlozi. Lakini kuna wachawi wakikuja wanakuja katika njia yote. Nikasema kuna walozi wanakuja mupanya, mumende, mubichanya, mukila kitu chote kinaweza bala mwili, kinavuya damu, mlozi anapapitaka. Ule mchawi ni mtu mbaya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mchawi ni mtu mbaya. Hata ni mama yako hata kusikilia huruma. Hata baba yako hata kusikilia huruma. Kuna dada mmoja, kuna wadada ambao nilikuwa nao nilikuwa naongea, nikasikia huruma. Mama anamwambia hautaolewaka tu nafaa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kasona ana karamuka sasa nimepata bibi wa kuoa, utaoa wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Nikasema kila mtu anakujaka mwa hii dunia na cha kwake. Sema nilikuja na cha kwangu. Mwambie sikukuja na wewe, ni kila mtu amekuja na cha kwake. Haleluya. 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 Kila mtu anakuja mwa hii dunia wazee na cha kwake. Pale ndio kwenye tulisoma katika kitabu cha Zaburi yake nasema 139 nasema hivi ya kwamba kabla sisi hatujakuwa kulikuwa Mungu alituona na alitabiri, alitafuta, alitayarisha gisi sisi tutakuwa. Sasa kwa nini ile kukua njoo nini? Ndio tutazungumza kidogo. Kukua njoo nini? Bwana asifiwe. Ile Mungu alitutayarishaga kukua njoo nini? Njoo etwale yako. Kila mtu alikuwa na nyota yake. Kama uko commerce kuko nyota ya kuchuruza. Hata uzishe mavi ya ng'ombe wataiuza tu, ni bongo. Nyota yako ikiwaka ninawaka. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa sikia, mlozi ama mchawi anapofika maisha yako, hakuna kenye anatafutaka, anatafutaka nyota yako. Hata nikwambie gisi unajaribu na ndio gisi unajaribu ya nyota. Nikasema gisi grandeur yako iko ya maprobleme ya majaribu, na ndio kuko grandeur ya nini? Ya nyota yako. Ndio maana mwenda wazimu, tafadhali, mwenda wazimu hakuwake na vita, maana hana kitu. Sio kama unanisikia? Nokilewa sana wakwenu hawatakwambia kama uache ulevi, maana hakuna tena kitu ke uko nacho. Utakuwa unafika mnyumba saa wengine wanatalala au wengine wanatala mkanjo nafika na banakukaribisha, batakupigia vita nini? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, mude acha kale kakele kagambaraga kaingie, lakini uingie mkanisa tu siku moja utapata vita. Jina la Bwana libarikiwe. Ile vita ni nini? Kwa kuwa kwewe ukiingia kanisani pahali Mungu iko, kuko kitu kitafanyika ni nini? Ni kusauvegarder étoile yako. Sasa na sauvegarder étoile yako, vita itaanza. Na ile vita hakuna mwana ileta, ni adui shetani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema l'homme aura pour l'ennemi les gens de sa propre famille. Uliza aliye pembeni yako, eske nyota yako ikingali? Hallelujah. Eske habayaikula?
Bwana asifiwe. Najua kama kuna mtu ambaye nyota yake haiko itarudia leo. Naongea nyota yake itafanya nini? Haleluya. Kuna nyota ya kwanza tuliongea biashara, tulivyoongeaga hivyo. Nikasema wakati ambapo una nyota ya biashara, wachawi wanapoona nyota ya biashara, kitu cha wanafanyaka cha kwanza, wanakuja kwako. Ndio wale ambao nawaona wanapewa makazi katika kampuni moja, lakini ni maskini wako. Iko sawa mwalimu wa mafundisho. Mnasikia mwalimu wa mafundisho kisha anakuwa kule kwetu kule ngambo tu. Hatutapasema sema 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 kuna sema makanisa hapa. Bwana asifiwe. Na nikisema batanifani. Sitakufa sema mtu, nakufa sema Bwana. Mnaweza nipiga piga tu, mnapiga piga tu, sitakufa. Mimi kuna kitu keti nafasi ya kifanya. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tena jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema watu wanazaliwa na kila mtu anazaliwa na kia kwake. Na Mungu alishaka kutayarishia kenye utakuwa. Dada, acha nikwambie kenye kitakuonyesha kama wewe ni mwanamke wa kuolewa, unakuwa naona kifua kinaanza fa nini? Kinaanza vimba kwenye kuko nini? Gauche droite inaanza vimba, kumbe wanaita maziba. Directement wanasema huyu mtu anasha nini? Anakomala. Si ni kweli? Sasa me huko dada, me hauzale, huko dada hauolewe. Huko na nini? Ni mapambo. Amen. Nikasema nyota ya biashara ikienda utachuruza na hautachokaka. Sio kama unanisikia? Hivi vinahombo naenda lomba mikopo na unahombelelea amo, kumbe kuna ndugu yako wa familia ambao uko nafanya nini? Uko na usia. Ndio pia nisemaka vile. Jina la Bwana libarikiwe. Mnisipote nimalize tu. Unaweza kutana mtu mmoja iko na kutumikisha sana. Wewe na kutumikisha sana. Randema na sana kupazo zinafanya nini? Unabakia mdeni ya nyumba, deni ya kura, deni ya mai na uko natumika. Na kuuliza ni ngapi? Mimi napokea desa sengani, mimi sijui zinaisha. Mimi wenye iko napokea sengani yeye iko na wina. Si ni bongo? Sasa yeye iko na étoile, wewe hauna kitu. Niko naambia mtu mwenye hana kitu chake kitarudia leo. Haiko kesho, kitarudia leo kwa jina la Yesu. Nikasema nyota ya ndoa. Ndoa ikienda shida inatokeaka. Nikasema utakutana dada mnyumba anapendewasa saba natamuoa yeye peka na koroga garso saba naleta mali, wanataleta mali banaanza kumkoroga mnyumba, hatutakamata 5,000 kama haiko yeye aendi. Iko saa na wewe so natoka na wewe duru nasema se ndio kwa kwetu washakatala 5,000 utaomba. Unawaza siku zinaenda, siku zitaongea. Utaanza tembea tembea, unajipaka maskare, unatoka ku maskara, unaingia sijui hapa na kugomea, apre magomaje, apre kila kitu yote unakuwa unatembea saa mtu mwenye unajitembelesha, unakamata njoo wanasema ile mauta halo. Inashindikana. So, amen. So namaliza unakamata kajipete. So mbele ya watu. Uliingia mu vyenye habiko. Mekuko mwaiko natembea ikipenda kuingia kukichwa si hangaiki. Meona ingia mubila senjo watakupenda haukuwe na kitu.
Mzuri kiajuza chenyewe. Bwana asifiwe. Wewe ifoni vale jipikola batakukole na hauna vyenye utakolewa watu. Na balisha kuima na mwili bakakuima na vyote. Tunaona mtu yuko anatembea mkartie, wewe ni jokere wala. Nakosa. Kwa watu yuko anajitafuta nani mwatamuona? Rie, hakuna kitu keiko nacho. Baisha beba. Bwana asifiwe. Wa watu alikuyaka iko akiana iko bele de figure na comportement mzuri. Ule dada hayaolewa. Wewe peko vraiment Mungu kama ataolewa, mimi nisiolewe lakini yeye aolewe. Nani watamuona? Hey. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio elishaenda. Parmal jazo na wa mwanamke wa vini. Hawaonaka vie anaolewa. Mekwabo iko anamwambia toka mule. Banataka kuzeekesha. No, wengine niko wanasema bandu kutuzeekeshana bwana. Mwingine kwa anakuambia sasa haone kama unatazeekea mwa hii nyumba. Toka hamo. Na wewe buduru unafaa fujo mwanako fujo fujo fujo. No. Kwanza emi wote yangu inataisha. Itaisha tu. Nilikuwa na nywele hapa za mingi sina hazo wakati iko naongea. Nitie puspwale ni fair yote wakati ishafanya nini? Ishasema. Oh, hata nifanye perike sababu siku ndalala ndazitosha. Hakuna. Sasa siku zishafanya nini? Zishaongea. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie siku zisikuongelelea yako uko na unajifariji. Ase no ni muda wa Bwana kameme, j'ai étudié ce n'est pas l'état. L'état njo nini? Hata kufunga kani leta njo kwao. Bwana asifiwe. Utasema Français, utasema Anglo, utafanya nini? Hakuna. Ndio unaona ça va. Ça va, anarembua, hana mwanya anaenda jitilisha hayo. Asema siko za mwanya njoo watanipendea. Utakuwa unacheka hii. Hakuna. Nyota haiko. Mwenye aliibeba ni mlozi. Utakuwa na hawanioni kisha nakamata makucha zinapanda. Unawaza ni makucha wataoa, hawataoa. Jina la Bwana. Ushaona mtu anatia makucha lendi? Lendi na atakoropa. Aisha jishangalia wa watu. Njoo wanasema kuishiwa. Njoo utaona anatembea mkartie za nyumba 10 kuna angalia nani wataniona saka kuka kishenzi atembe kwa rudio kwa fe anatembea kucha fe. Sasa anafika kwa makaka yuko hakuna. Hey. Nyote alishafanya nini? Niko naongea na mtu ambaye nyota yake ya ndoa itarudia kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Turudie kunyota ya kazi, nimalizie pale. Tuombe, turudie kunyumba. Kazi. Biblia inasema Mungu atabariki kazi. Uliza aliye pembeni, Mungu atabariki nini? Yae uko naye. Atabariki yae ya kusema sema mkartie. Nayo ni kazi. Na haiko ya mikono. Amen. Bwana asifiwe. J'ai c'est masters, doctorat, ingénieur, informaticien. Utasoma saa mie utashangala.
Bwana asifiwe. Walikuwa wananiita se engineer en informatique. Sijui kama niko navaa haya hapa. Nini? Sikuingia mu vya watu. Nyota ya informatique kumbe sikukuwa nayo. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakati unatumika Mungu anafanya nini? Anabariki. Sasa iko nasema mbrema eme ndabariki nini? Wa watu watumiki atafaa. Bwana asifiwe. Kisha nakuwa anasema muda wa Bwana haujafika. Haitafika. Muda wa Bwana njoni. Si njoo uko hamu. Ni yako. Uko muda ya nani? Ya nani? Chunga hayo sasa tuone. Haitakuacha. Uliza aliye pembeni yako, utachunga vya huko ndani. Niko nachunga muda wa Bwana. Na waombaji wanakuwa na ila sema, chunga muda wa Bwana. Na mama mwalishashindwa anakuambia usikimbilie bunyumba. Chunga kwanza, chunga kwanza, niko nazala leo. Chunga kwanza, kwanza. Kesho yenyewe ataanza kutangaza mkati ule dada anakuwa shindikana. Ni bongo. Biblia inasema alituumba ili tufanye kazi. Sasa sisi hatuna kazi. Haleluya. Chapia Yesu makofi. Maana ninaona kuna nyota iko narudia ya kazi. Kuna nyota ya kazi iko narudia. Tena kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe tena. Tena Bwana jina lake libarikiwe. Sema amen, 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 amen. Asante Yesu. Asante Baba. Sikia nikwambie. Nimalize. Kazi ikikwenda, unatumika kama vitakusumbua sana, unakuwa sa mekanisie na hauna gari. Utajitahidi kutumika hii kazi. Unaweza toka. Amen. Eme utanisamee, nataka kusemea kwa example. Eme alikuwa anasema Mungu nipe mali, nipe mali ni o. Akao. Kisha akasema mnono kameme, ifo nirudie kutumika. Mungu akamwambia unaenda wapi kutumika? Boss. Uenda lakini usibakie kule. Mali tumika. Ushaona mtu anatoka Walikale na miguu mpaka huko. Alienda tumika lakini tena akutumika mshimu ya oro. Sasa wanachimba oro. Sasa yenjwe turi yake nafika anapata ya milifra. Oro ya milifra. Pole sana. Amen. Ndugu, wewe uko na kazi ya kukula tu. Na hawezi saidia mtu. Hawezi saidia ule mama sasa walikuwa wanamsaidia hata walikuwa wanakufa. Jina la Bwana libarikiwe. Acha niseme kitu kimoja kia kushangaza. Kazi baki kunyang'anya hayo, utakuwa na maproje elfu, lakini hakuna yenye itatimilikaka mwa zile maproje. Amen. Sasa na kuita kuoneshe, utaona ndugu yako mwenye hakuitaka na kuita. Sasa Papa Jean Paul, hapa hauyakuwa tuna kazi vraiment, tuko tunakuombea. Ona waza iko na kuombea, kumbe aishasikia kama unataka pata kazi. Kisha na wewe mtu maraba aliniita kule kwa FC na mimi bashaniambia kama mimi ndaenda kwa kordo, utakordone bongo. Haleluya. Utakuwa kordo. Kordo ae. Wa kisha usio unamaliza fa interview, unafanya yote, kila kitu chote unamaliza, bana kuita kwa kuyote wanakuambia no no, attendez. On va faire quoi? On va vous appeler. No, sifunge telefoni. Kote kwenye unakuwa na telefoni iko sana ni?
Uko zamu wa telefoni na mkanisa. Bana kuandikia message unakimbia nje. Kumbe ni message ya kabine. Hallelujah. Iko safi anse mwenye iko nataka mara usifunge telefoni, unailalisha kumsego. Kisha usubuhi anakuambia pardon chérie. Nilikuwa najikoroga lakini nilamuka bien. Ase lakini unakuwa na lukichwa la kawambi. Utafurahi wala utalia. Utashangala. Bwana asifiwe. Utazerera muvile na madokima zote lakini hautapata kazi. Utasema français zote utaandika kisha unaanza so namaliza master unasema no ifo niende Kampala kusoma sijue nini, unatoka Kampala. So namaliza unaona beba menuisier, unaenda soma menuiserie, unatoka menuiserie unaingia mkupukutiri, unafai wewe unawaza bila njota ingia amo hakuna. Sasa nakuuliza toi tu as déjà fait quoi? Tout njo nini? Una uko na CV yako na yala sa Biblia. Maverse zote. Kisha nakuuliza bitakuwa. Kisha nakuwa naangalia. So naangalia unaingia mshamba juu papa habaliekwe watoto biko. Unakunguta kichwa. Unamaliza usiku yote hausinzi hata umalize mwaka. Kama etwale lishaenda hairudi yake. Vile vinairudisha ni maombi. Vile vinarudisha ni Yesu Kristo. Akikuja maisha yako anabadilishaga kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu Yesu Kristo akurudishie nyota yako. Naongea akurudishie cha kwako. Nyota ya ndoa irudie, nyota ya kazi irudie, nyota ya kuendelea irudie, nyota yako ilibebwa, ulizaliwa nayo ya kutengeneza vitu, irudie kwa jina la Yesu. Naongea irudie. Sema yawezekana irudie leo. Niko naongea yawezekana ifanye nini? Irudie leo. Nyota yako irudie. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema nyota yako irudie leo. Sema yawezekana itarudia leo. Kasi kwa mwanaamini ile. Kuko mwanaamini kama itarudia. Acha irudie tena leo katika jina la Yesu. Kama ni mlozi wa familia aliyechezea nyota yako, kama ni ya ndoa, leo tunamfyeka kwa jina la Yesu. Tunamfyeka tena leo kwa jina la Yesu. Unaweza kuwa ukitembea lakini kumbe unatembea na wengine. Ndio utakuwa na jiswali, kwa nini mambo yangu haiendeki? So napata pesa mbele zifike nyumbani zilishaisha. Kumbe kuna kazi unatumika lakini hauna kazi. Haleluya. Acha Mungu akurudishie nyota yako. Acha arudishe kila cha kwako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ongea na mtu mmoja ambaye yuko ananisikia hapa. Mungu akikutanana na wewe anabadilisha maisha yako. Mungu akikutana na wewe hata vile vilishindikana vinawezekana. Mungu akikutana na wewe nyota iliyobebwa inarudia. Mungu akikutana na wewe kila beba alikupangia vya mbaya vinarudia. Acha niambie mtu mmoja hapa, kila anayekupangia vya mbaya Mungu wangu akutanane naye kwa jina la Yesu. Ninasema hivi, siku zinakuja, siku ya tatu inakuja. Kila anajua anaye mtu ambaye hawezi. Sijui kama unanisikia. Njoo naye. Kuna kitu kenye kitafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kila alikubeba kazi atairudisha. Naongea kwa wadada ambao wanakosa ndoa, ndoa iko kumlango. Kila alikuletea mapepo ya kwamba sio ndio kwa ndoa yako, Bwana ananiambia zinarudia. Sema yawezekana. Sema yawezekana. Sema yawezekana. Kama nawaamini hilo, mchapie Yesu makofi. Sema hey! Sema hey! Nyota yangu itarudia, itarudia.
Nyota yangu imerudia, itarudia.
Yawezekana tena. Sema yawezekana tena.
Yawezekana tena, yawezekana
Kenye mimi nilikuja nacho kinirudilie.
nirudilie, yawezekana tena mwa hii dunia irudie tena.
Sema yawezekana tena. Kenye nilikuja nacho mwa hii dunia kirudie tena. Kama unaamini hilo, mchapie Yesu makofi. Hallelujah. Sikia nikwambie, mtu anaweza akakufungia njia, lakini wewe ni maji. Sema mimi ni maji, hakuna mtu atanifungia njia. Sema tena mimi ni mti, kuna shina, na hiyo shina ninayo ni Yesu Kristo wa Nazareti.
Yesu Kristo
Ninapofika batanipanda, banawaza binaisha, banaona ninaoza, kumbe mizizi njoo niko natia mdongo. Ninapotoka ndani mwangu, sema ndani mwangu muna mti, ndani mwangu muna matawi, kwenye ndaenda ndapamba, kuume, kushoto, mbele na nyuma, nina matawi.
ndani yangu na muti, ndani mwangu kuna matawi, kuendaenda ndapanda, kuume, kushoto, mbele na nyuma, nina matawi, nina matawi, nina matawi, nina matawi, tawi, nina matawi.
Sema nina matawi. Sema nina matawi. Sema nina matawi. Sema nina matawi. Sema nina matawi mimi.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Sema nyota yangu itakuwa maua, bataiona habataikamata.
Nyota yangu itakuwa maua, wataiona hawataikamata.
Ndatoa matunda kwa wale walionikataa.
Natoa matunda ambao nilikataa, kila nilikataa, nipenda leo, aliyenichukia atanipenda leo, aliyenikataa tafuta leo, atanitafuta, atanitafuta.
Kila alinikatala atanipenda leo. Aliyenichukia atanipenda leo. Aliyenikatala atanitafuta leo. Sema atanitafuta. Sema atanitafuta. Maana mti wa matunda wanaitafuta, hata ikuwe mpori.
Maana wa matunda wanaitafuta. Haleluya.
Sema hata ikuwe mpori.
Atanitafuta.
Hivi nilirudishiwa yenye nilikuwa nayo.
Mimi
Sema hivi nilirudishiwa yenye nilikuwa nayo.
nirudishiwa nilikuwa nayo, mimi nimekuwa kote kwa watanipanda, natoa matunda, natoa matunda.
Mimi nimekuwa mti. Kote kwenye watanipanda ndatoa matunda. Ndatoa matunda. Walisema sitazaa, ndazaa.
Walisema sitazaa, kama sitapata, ndapata.
Walisema sitapata, ndapata. Walisema sitajenga, ndajenga.
Walisema sitajenga,
Walisema havitawezekana, vitawezekana. Maana mimi nimerudishwa kila kitu ambacho nilipoteza.
itawezekana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Haleluya, haleluya. Sema nina matawi.
Ya matawi, nina matawi kote kwendaenda, kote kwendaenda, natoa matawi, natoa matunda,
Sema nina matawi. Hata kote ndaenda. Sema kote ndaenda, ndatoa matawi, ndatoa matunda. Iwe kuume, sema iwe kuume, iwe kushoto, iwe kulia, ndatoa nini?
iwe kuume, iwe kushoto, iwe kulia, natunda. Amen, amen, amen.
Naongea na mtu ambaye walikatala nyumbani.
Haleluya.
Mwambie hata kwenye walinitupa, iwe mpubele. Beba natupaka mbegu, wanasemaje? Wanasema tunatupa mbegu, avocado tumeikula.
Amen.
Sio kama unanisikia? Wakati walikukula, wakakula mbegu, wakakula nini? Wakakula mnofu, wakatupa mbegu. Kumbe hawajui kama mbegu ndio inaleta nini? Avoka. Jina la Bwana libarikiwe. Balikula avoka moja. Lakini sana sana pana nafanya nini? Sema natoa maavoka. Sema natoa maavoka. Sema natoa maavoka.
Ndakuwa mavoka, haiko tena moya, chunga mavoka.
Sema haiko tena moya. Ni vitunga vya maavoka. Kuna mwanaamini ile? Sema kuna mwanaamini ile? Sema mimi nafanana kama avoka. Wachawi wa familia yangu walikula mnofu, wakatupa jiwe, wakatupa nini? Mbegu ama gogo, wakatupa mbegu. Sema walitupa mbegu.
Walitupa mbegu, wakawasema na kufa, na Mungu
Wakawaza mimi nakufa. Na Mungu yeye ndo anatosha watu mavumbi, anawaweka wapi?
tabara tosha tumafu anawapandisha.
Kwenye walinitupa mie kama vile gogo, nasimama pale, natoa matunda.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Na nikitoa matunda, kila aliyeniona ataniona mimi ni mti wa matunda.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Ambia aliye pembeni, munizarau ni wakati tu iliyonipitilia maisha, lakini niko na alfa nini?
Ulizarau wakati tu iliyonipitia maisha,
Niko naota, mizizi iko hapo.
niko na wote zizi iko ndani.
Sitakuwa kama wengine, lakini nakuwa kama mimi.
Haleluya, amen.
Sikia nikwambie, wale waliologa ule mama wakasema vimefanya nini? Lakini Mungu akamleta Sainte Montagne, akamwambia miaka imefanya nini? Leo amekuwa mzima kwa jina
La Yesu Kristo.
la Bwana libarikiwe. Mwambie hata balinitupa kwenye balinitupa batanifuata hako.
Hata walitupa, walitupa watanifuata.
Mwambie batanifuata hako, sitawafuata tena.
Haleluya, amen.
Habatakufuata hako tena. Haleluya. Wakati banapanda mti wa avoka, banapandaka gogo, gogo inaoza. Haleluya. Mvua inaponyesha,
Na wote
inaponyesha yabiliwaza vinafanya nini?
kina wote.
Vinaanza ota. Acha nikwambie, kuna mvula ya baraka, nayo ni Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen, amen.
Atakuja maisha yako, atakukotesha tena mbegu, na ile mbegu.
Haleluya, haleluya, amen, amen.
Kuna mwanaamini vile. Sasa wakati tulipanda mbegu, tulipanda mti mpori, sema mpori.
Pori
Eske kwa mwanaishi mpori? Lakini sasa batakuyaona mpori wala batakuyaona mti. Acha nikwambie, hata kama jamaa kutupa mpori, wao peke wataenda kutafuta mpori, hautaenda hako.
muti. Amen, amen,
Kila alikutupa mpori akurudishe kwa jina la Yesu. Haleluya.
amen.
Namaliza kusema. Sijui niseme nini, lakini nataka niseme hivi. Kila mlozi wa familia yako mwenye alikuloga, mwenye alikutupa nje, akasema hutazala, atakuyaona watoto yako bila kumuita, yeye peke atakuya kuangalia watoto walifanya nini, ulizala.
Yeah. Amen.
Sema ambia aliye pembeni yako, nyota yangu ikiwaka
Nyota yangu ikiwaka,
hakuna mwataizimisha tena.
hakuna mwataizimisha tena.
Nimefika mahali pa kuwakisha nyota.
Nimefika mahali kwa kuwakisha nyota.
Chapia Yesu makofi. Tena mchapie Yesu makofi ya bien. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu ambaye Mungu anataka fanya kitu hapa kwake. Sema ni mimi Mungu atatendea.